Usiku achoki, anaangalia vifungu vya sheria kupata udhaifu wako. Ni wapi umevunja sheria ya mababu au miungu ya ukoo au ufalme, hata sheria ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo yako mambo mawili, inakupasa ujue na kutambua mateso yako unayopitia. Umevunja sheria ya miungu ya babu yako kwenye ukoo, au umevunja sheria ya Mungu aliye hai? Haleluya! Hili ni swali kwako. Kwa hiyo mateso unayopitia wewe unajua.
Amen.
Angalia ndoto unazoota.
Amina.
Wewe ni wa kuota ndoto mbaya kila wakati. Kila unapolala lazima uote ndoto mbaya. Jua hapa kuna mashtaka. Ulishashtakiwa kwenye mahakama ya kuzimu. Haleluya kanisa. Ulishashtakiwa kwenye mahakama ya kuzimu. Sasa wewe ni mtu wa kujichunguza. Kama ulishtakiwa kwenye mahakama ya kuzimu, wewe unajua mienendo yako. Kama ulishtakiwa kwa kwenda kinyume na maagizo ya Jesus Only, wewe unajua tabia yako naiona. Je, mwenendo wangu kwa Yesu Kristo ndiye Jehova, ninafuata sheria yake? Na kama utafuata sheria ya Jesus Only, ulikotokea kuna miungu ulikuwa unaiabudu, je, itakuacha? Na yenyewe inadai umevunja sheria yake, lazima ikufuatilie.
Amina. Amina.
Na kama utaenda kinyume na sheria ya Jesus Only, ile mahakama ya kuzimu ulikoshtakiwa lazima itakufuatilia, lazima italeta mateso kwako, kwa watoto wako, kwenye biashara yako, hata pale ulipoolewa utapata shida.
Amina. Amina. Amina.
Shit, ukitaka unasuke kwenye mahakama ya kuzimu, inakupasa uheshimu na kufuata sheria ya Jesus Only.
Amina.
Ukifuata sheria ya Jesus Only, ile sheria na yale mashtaka uliyeshtakiwa kwenye mahakama ya kuzimu lazima ikutapike.
Amen.
Wako watu kaa vikao juu ya maisha yako, hata kama useme mina, hata wanaukoo wanakaa vikao, wanasema yule ametuasi, amekimbilia kwenye wokovu, ameacha kutambika, ameacha kumwaga pombe kwenye kaburi, ameacha kutupa pesa ziwani.
Amina.
Wale bwana wako wanakuinda masaa 24.
Amina.
Lakini kama utafuata sheria ya Jesus Only inaposema na Nabii Mwonaji Baba Mzee Yesu, ukifuata yale maagizo, ukifuata na ile sheria, ukizingatia yale mafundisho, nasema hata kama alikushitaki kwenye mahakama ya kuzimu haitakuweza. Lazima ukashinde kesi, lazima ukashinde kesi, lazima ukashinde kesi. Hata kama walisema utakufa, utakufa. Walisema utazaa kwenye ndoa yako, lazima ukazae. Walisema utaua mtoto wako, wataua mtoto wako. Ushindi upo pale pale. Ukitii sheria ya Jesus Only, lazima atakushindania hiyo kesi ya magonjwa, hiyo kesi ya mateso, hiyo kesi ya ufukara. Lazima Jesus Only atasimama pamoja na wewe. Lazima Jesus Only atasimama pamoja na mtoto wako. Walisema mtoto wako asisome, walimshitaki kwenye magereza, kwenye mahakama ya kuzimu.
Ndio.
Nasema atapeleke mashtaka, atakupeleka kwenye magereza ya kuzimu, lakini Yesu wa mkono lazima akasimamie hiyo kesi. Yale magonjwa kwa mtoto wako lazima yakayeyuke, Yale magonjwa kwa